So mambo vipi guys, mko poa? Mimi niko poa na ni Official Rose D kwa mara nyingine tena on the microphone. Bana, kama huja subscribe nikukumbushe subscribe alafu tuhabarike, si ndio? Bio Media iko kwa ajili yako ili kukuhabarisha habari zote za burudani, udaku, michezo, habari za kijamii, siasa unaweza kujipatia hapa. So endelea kutufuatilia bila kukosa taarifa mbalimbali za kwetu. Leo niko na story, mwanadada Mange amemjibu mume wa Zari, amwita muongo baada ya kutoboa siri ujauzito wa mke wake umeharibika. Bana, ni shabiki Chemsi ambaye amefunguka kuhusiana na ujauzito wa Zari kuharibika. Mume wa socialite maarufu Zari the Boss Lady Shabik, ama unaweza kumuita Chemsi, kwa uchungu ameweza kuweka wazi kabisa tukio la kusikitisha ambapo mke wake alipoteza ujauzito wao mwezi Mei, unaambiwa mwaka huu. Kwa mujibu wa Shakib, Zari alikuwa na ujauzito wa takribani wiki 6 hivi kabla ya mimba hiyo kuharibika. Shakibu amesema tukio hilo lilikuwa na athari kubwa sana kihisia kwao kama wanandoa, lakini na kwa neema za Mwenyezi Mungu basi kama mambo yangeenda salama, Zari angejifungua mtoto wao mapema tu mwaka 2026. Mara tu baada ya mume wa Zari kufunguka hayo na maneno kuwa mengi mitandaoni kutokana na umri wa Zari kuonekana kwamba umeenda sana na ni ngumu kushika ujauzito. Dada wa taifa sasa mwanaharakati wa mitandao ya kijamii kama ambavyo tunamfahamu vyema kabisa dada yetu Mange Kimambi ameamua kujibu tuhuma ama ameamua kujibu mashambulizi kwa mume wake na Zari, na ni kama ameonyesha kuwa mumewe Zari, bwana Shakib ni muongo, pengine wanatafuta kiki tu kwa kile ambacho ameweza kukiongea. So Mange ameweza kusema hivi: mtuache jamani, kwa sasa tupo bize kuendeleza kampeni za no reform no election kuelekea uchaguzi mkuu. Bongo tumechoka na kiki zenu ambazo hazina vichwa wala miguu. Zari mimba itoe wapi? Kibibi umri umeenda, labda iwe ya kupandikiza kama Jux na Priscilla wake. Mmezoea kuwafanya mashabiki kama hawajielewi. Jamani, mtuache sisi bana, tupo bize kujiandaa kuchagua viongozi bora. Diamond na wenzie wanatumika huko Bongo kutengeneza mabifu ya kitoto ili kuwafanya Watanzania wasifocus na masuala ya uchaguzi, wawe na kufocus na mambo yao, yeye pamoja na kibenteni wake. Mnatumika kuendelea kuwafanya Watanzania wafuatilie uongo wenu. Kwa nini jamani? Nani asiyejua ile picha ya kuwa una mimba ilikuwa ni picha ya kutengeneza na ulivaa? Mambo ni ya moto kweli kweli. Mwanadada Mange anazidi kuwasanua mashabiki kile ambacho kimefanywa na mume wa Zari pamoja na Zari. Anamwambia kwamba ile picha bado ilikuwa ni ya kutengeneza, walivalia tumbo bandia, ilikuwa ni shoot movie. Waongo wakubwa wewe na huyo bibi kizee wako. Aliweza kumaliza kwa kufoka kwa kuandika hivyo mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo juu ya hili ambalo lilikuwa lina trend sana pia mitandaoni na mashabiki kuamini kuwa huenda ni kweli Zari ana mimba, lakini kwa haya aliyoyazungumza dada Mange huenda mashabiki wakawa wamemuelewa sasa kwa upande mwingine kwamba mambo yamekaaje. Nini maoni yako mfuatiliaji wa Bio Media? Unadhani kweli mimba ya Zari iliharibika? Na je, kweli alikuwa na mimba na Shakibu au alikuwa anatafuta kiki mitandaoni? Niambie kwenye comment section maoni yako ni yapi right now ambako tumeweza kukusogezea taarifa hii kutokana na kile ambacho kimekuwa gumzo mitandaoni, si ndio? Official Rose D kama kawa kama kawaida, together here next time kwa ajili ya kuhabarika zaidi, lakini pia kukusogezea zile update mbalimbali ambazo zimeweza ku make headline kwenye mitandao ya kijamii. Bana, usiache kusubscribe kama bado hujagusa alama ya kengele. Nikukumbushe kutufuatilia moja kwa moja, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za Bio Media.